Anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Ana maana gani? Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 14 na wa 17 tunapata jibu. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 14 na wa 17 anasema, tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Mstari wa 17, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mungalimo katika dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapozungumza na kusema bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu, anazungumzia nguvu ya Mungu iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu. Hizo nguvu ndizo ambazo zinadhihirisha katika uhalisia kitu chochote kilichofanyika msalabani, ambacho neno la msalaba linakuambia hiki kilifanyika kwa ajili yako, kinaletwa kwako kwa nguvu ya ufufuo. Kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure. Imani ya Kikristo haikusimama tu katika Yesu aliyekufa, bali Yesu aliyekufa na kufufuka. Na maandiko yanatuambia kama hakufufuka, imani yetu ni bure. Kama hakufufuka, msalaba wake ni sawasawa na msalaba wa wale wezi. Kama hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure, semina hizi ni bure, kwenda kwenye ibada ni bure, kwenda kanisani ni bure, kuzikwa Kikristo ni bure. Kama hakufufuka. Lakini si bure kwa sababu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wakati Yusufu wa Arimathia alipoenda kuomba mwili wa Kristo, wa Yesu, wale viongozi walishangaa sana, amekufa mapema namna hii. Yusufu anaomba autole mwili akauhifadhi, akauzike kwa taratibu za Kiyahudi walizokuwa nazo. Anaomba kibali. Yusufu wa Arimathia alikuwa mwanafunzi wa siri wa Yesu. Wale viongozi hawakuridhika, wakatuma askari wakacheki kama hawa watu wanachosema ni sawasawa, kama Yesu amekufa au namna gani. Wakaenda wale askari wakacheki, na walipocheki wakakuta Yesu alikwisha kufa. Hawa wengine walikuwa hawajafa, wakavunjwa miguu. Walipokuwa wanavunjwa miguu ni ili wafe kwa haraka, kwa sababu damu inatoka kwenye mwili wao. Hawa wale wezi walipokuwa pale na huyu Yesu akiwa pale, kila mmoja alikuwa na shughuli zake. Lakini angalia wale viongozi hawakutaka kuruhusu Yesu aliye hai akabidhiwe kwa watu. Walikuwa tayari kukabidhi maiti, wako tayari kukabidhi aliyekufa, kwa sababu hawezi kuombea wagonjwa tena, hawezi kuhubiri tena, hawezi kusamehe dhambi, hawezi tena kufanya kitu chochote kile. Wanamtafuta Yesu aliyekufa ili ukabidhiwe maiti. Na ndio maana lazima ucheki kila wakati, Yesu anayehubiriwa kwako ni yupi? Ni Yesu aliyefufuka au ni Yesu aliyekufa hajafufuka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ya ufufuo ndio inayofanya imani yetu iwe halisi, wokovu wetu uwe halisi, maisha yetu ndani ya Kristo yawe halisi. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, ndani ya ile nguvu ya Mungu ambayo imebeba na imebebana na neno la msalaba, ndani yake kuna aina tofauti tofauti ya upako.
Kama neno la msalaba halijawa ujumbe kwako binafsi unaokupa maelekezo ya kitu cha kufanya, uwe na uhakika linabaki tu kuwa neno la msalaba, lakini halina ujumbe ndani yako. Na kama halina ujumbe ndani yako, inamaanisha huwezi ukaweka kwenye matendo kwa ajili ya kupokea msaada ulioko ndani yake. Kwa nini? Biblia inasema neno la msalaba ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo ukipokea neno la msalaba, hapo hapo nguvu za Mungu zinatakiwa zidhihirike, kudhihirisha lile neno lililobebwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tuangalie mfano kidogo. Kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi kinatupa ujumbe mzuri. Mstari ule wa kwanza, mstari wa kwanza, Warumi 1 mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasema hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ukianza kulitafuta lililoko huku ndani, utakuta kitu cha ajabu sana, kwa sababu ndani yake kuna ujumbe wa wokovu toka kwenye neno la msalaba. Huwezi ukaamini msalaba ukakataa wokovu. Kama unakataa wokovu, huamini kilichofanyika msalabani. Haiwezekani uamini juu ya msalaba wa Kristo na ukatae kuokoka. It is not possible. Kama hujaokoka, inamaanisha huamini. Biblia inasema kwa wale ambao wamepuuzia kilichofanyika, neno la msalaba kwao ni upuuzi, halina faida kwao, hawalitilii maanani, wanaliweka pembeni. Lakini ni kwa sababu hawajui ya kwamba ni ujumbe kwa ajili yao, ni ujumbe kwa ajili yao. Angalia jinsi ilivyoandikwa. Huyo ni Paulo anaandika, sionei haya Injili, habari njema. Habari njema ya kitu gani? Habari njema ya wokovu ulioletwa na Yesu Kristo aliyekuja duniani, akazaliwa, akakua, akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi huko, na kutoka huko atakuja kwa ajili ya kuchukua kanisa lake na kuwahukumu walio hai na wafu. Biblia inazungumza juu ya huyu Yesu, ndiye habari njema. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Okay. Turudi kwenye mstari ule wa 16. Angalia Warumi 1:16. Inasema hivi: sionei haya Injili. Injili ni habari njema, kwa hiyo ni ujumbe wa msalaba. Anazungumza kitu gani pale? Kwa sababu hiyo Injili, daka vizuri, hiyo Injili ni uweza. Sasa angalia, daka vizuri. Anasema hivi, ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa nani? Kwa kila amini. Kwa hiyo sio kwa kila mtu. Yesu alikufa kwa ajili ya kila mtu, lakini wokovu ni kwa kila amini. Hamjanisikia? Nasema hivi, kama unakubali kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako, lazima uamini. Kama unaamini utapokea wokovu. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Ukikataa wokovu inamaanisha huamini. Kwa hiyo linakuwa ni neno lisilokuwa na ujumbe kwa ajili yako. Lazima liwe ni neno ambalo ndani yake linaambatana. Kitu gani kinachounganisha lile neno na nguvu? Ni imani. Ndio maana Biblia inasema kila amini. Ndio switch.
inayokusaidia kupokea. Imani maana yake nini? Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ni Waibrania 11 mstari wa kwanza. Na Warumi 10:17 inatuambia chanzo cha imani. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa ukiunganisha hiyo mistari, maana yake ni kwamba neno la msalaba lina kitu na lina ndani yake lina ujumbe wa aina tofauti tofauti. Mmojawapo nao kuambia hapa ni juu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na anapozungumza anazungumza juu ya kila amini. Angalia ule mstari wa 17. Anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo haki inayozungumzwa hapa ni aina ya kuishi, aina ya maisha ambayo unaishi kwa imani ulionayo katika Kristo Yesu. Kwa nini inaitwa haki? Kwa sababu dhambi ilipoingia ilimnyang'anya mwanadamu aina ya maisha ambayo ilikuwa haki yake kutoka katika uumbaji, namna ya kuishi, namna ya kustawi, namna ya kwenda hatua kwa hatua. Biblia inadhihirisha, inazungumza, inasema na haki imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Maana yake ile haki ya maisha, aina ya maisha ambayo Mungu amekupa ndani ya Kristo, kwa sababu katika yeye vyote viliumbwa, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndio maana sasa dhambi ilipoingia ilikunyang'anya hiyo haki yako, au ilikufanya ukapoteza hiyo haki ya maisha. Na haki ya maisha namna hiyo huipati tena isipokuwa Yesu amepata nafasi ya kuingia ndani yako ili akulete aina ya maisha aliyokuwa amekupangia kwa ajili yako. Biblia inasema toka imani mpaka imani. Kwa hiyo ngazi zako za maisha zimepangwa kiimani. Usipokuwa kiimani, kuna namna fulani ya kimaisha huwezi kuwa kufikia ile lengo ambalo Mungu amelikusudia. Na ndio maana mtu hataishi kwa mkate tu, ataishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, ili katika hilo neno Mungu akusaidie kukuongezea imani. Akikuongezea imani, anakuchukua ngazi nyingine. Akikuongezea ngazi nyingine, unapoenda ngazi nyingine, anakutumia neno lingine la kukuchukua hapo ulipo ili akupeleke ngazi nyingine. Usipolipokea hilo neno kwenye ngazi hiyo, utabaki ngazi hiyo hiyo mpaka unakufa. Unasema unajuaje? Kawaulize wana wa Israeli. Biblia inasema hivi. Tunaona walishindwa kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Si swala la majitu, ni swala la kutokuamini kwao. Na maandiko yanasema lile neno walilohubiriwa saa ile halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani iliyokuwa ndani yao. Kama walikuwa na imani ndani yao, kwa nini haikuwapeleka Kanaani? Kwa sababu ile imani ilikuwa ni neno limetoka hapa kwa ajili ya kuwatoa kule Misri. Walipewa neno ambalo ndani yake lilikuwa na aina ya maisha mpaka jangwani. Kutoka jangwani kwenda Kanaani walitakiwa wapelekewe tena neno lingine. Ndio maana Mungu alisema peleka wapelelezi waende walete na taarifa waangalie. Waliposhindwa kupokea, walibaki na imani zile zile, na wakabaki na aina ya maisha yale yale, na wakabaki na hatua ya maisha ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Nataka ujue ya kwamba ndani ya msalaba kuna hatua zako, kuna ngazi zako za maisha zipo, na Mungu anaachilia neno kufuatana na ngazi uliyo nayo. Anazungumza na wewe. Hapa tunaongea na watu wengi, maelfu, na wengine wako nje ya nchi ya Tanzania wanatusikiliza. Lakini neno la msalaba, kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye yuko, anamtizama kila mmoja yuko kwenye ngazi ipi, haki yake ya aina ya maisha katika miaka hii ni kitu gani. Anapelekewa neno ili limjenge imani, ambako ndani yake haki ya Mungu inadhihirika. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Okay, maana yake nini kwa jinsi ya kawaida? Maana yake imani inakupa kuchukua msaada wa Mungu.
Kutoka msalabani.